Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ninashukuru na kusema ni asante kwa sababu ya dakika hii ambayo Kristo Yesu ameturuhusu tuwe nayo na tupate kujifunza neno lake. Tumkaribishe kwa ajili ya injili yake. Baba, katika jina la Yesu nakukaribisha katika maisha yetu na katika ibada hii, utufundishe na kutuelewesha kuhusu neno lako. Baba, uwepo wako uwe pamoja nami hapa na wote wanaonitazama, wafunulie na kuwafumbulia ambayo hawayajui kukuhusu. Jionyeshe katika maisha yao. Baba, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Karibu sana ili tujifunze neno lake. Wewe ambaye una kiburi, mjuaji, ni vizuri ujue kwamba Mungu ananena na watu wake. Asemi na watu weupe, weusi, wekundu, wa kijani au kama wapo, lakini anasema na wanadamu. Asemi na watu wanaoishi nchi fulani, kijiji fulani, mji fulani, la, anasema na wanadamu. Kwa hivyo inakuhusu wewe. Maandiko ya leo tutayapata kwenye kitabu cha Zaburi 53 mstari wa pili pale. Tuanze mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna hatendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna hatendaye mema, la hata mmoja. Mungu amenena na wanadamu, ambayo wewe kama unasema Mungu hayupo, maandiko yamekuita wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga. Kwa kweli Kristo Yesu ainuliwe na kutukuzwa siku zote, kwa sababu anatupenda na anatungoja kila mmoja wetu amwalike katika maisha yake. Wale ambao nimeona ujumbe zenu kwamba mungependa niwakumbuke kwenye maombi, maandiko yananifundisha kwamba hauwezi fanya jambo peke yako. Hata Yesu mwenyewe watu walipokuja kwake kwamba hawaponye, swali lake la kwanza lilikuwa kwamba unaamini ninaweza kukuponya? Kwa hivyo pia mimi swali langu litakuwa kwako wewe mpendwa, ambaye ungependa kuja nikuombee. Unaamini Injili ninayoihubiri na Mungu ninayemhubiri na Kristo Yesu mwenye alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako? Kama unamwamini, basi na jina la Kristo Yesu litukuzwe. Amini kwamba Yesu anasikiliza maombi haya, na shida yeyote utakuwa unapitia, matamanio yeyote utakuwa nayo, mipango yote katika maisha yako, amini kwamba anaenda kutenda. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.